Uchumi wako katika jina la Yesu. Naomba upige makofi. Chomoka kwenye maombolezo, chomoka kwa jina la Yesu. Chomoka, chomoka, chomoka katikati ya waombolezaji, chomoka katikati ya wasiozaa, wewe ukazae. Chomoka katikati ya watu masikini, wewe ukawe tajiri. Hamjanielewa ninachosema mahali hapa. Chomoka kwenye madeni, uende ukamiliki vitu vyako leo. Chomoka kwenye magonjwa, chomoka kwenye laana za ukoo, chomoka kwenye uchawi waliokufunga, chomoka kwenye madeni yanayokukosesha amani. Chomoka, chomoka, chomoka kwenye aibu, chomoka kwenye huo ugonjwa. Martha akachomoka, akawaacha waombolezaji nyuma, akaenda kwa Yesu. Aliona faraja ya wanadamu haijamsaidia chochote, akaamua kunyanyuka na kwenda kumlaki Kristo. Haleluya! Piga makofi kwa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna watu wako hapa walikuwa wamezingirwa na nguvu za giza. Watu mnaokanyaga hii madhabahu, mambo yenu yote yatafufuka leo. Kila atakayekanyaga madhabahu hii, mambo yake yote yatarudi kuwa hai, hata kama yalikuwa yamekufa. Hapa ninatabiri, naomba unisikilize ninachosema. Nazungumza katika roho ya kwamba chochote ambacho kilikuwa kimekufa juu ya maisha yako, huenda ulikuwa na msiba wa uchumi, ulikuwa na msiba wa ndoa, ulikuwa na msiba wa kizazi, umejaribu kunywa dawa lakini imeshindikana. Ila leo Yesu amekuja kwenye maombolezo yako, kwenye msiba wako, kwenye aibu yako, mahali ambapo ulikuwa umeaibikia. Yesu leo yuko tayari kukufikia. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Yeyote atakayekanyaga hii madhabahu lazima kutane na uzima. Upone kwa jina la Yesu Kristo. Upone kwa jina la Yesu Kristo. Upone kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana asifiwe. Sisi wana wako tuko mbele zako, tuangalie Bwana, tuangalie Bwana, angalia Bwana, tuangalie Bwana. Bwana fufue mambo yako. Angalia Bwana, hey, angalia Bwana. Bwana fufue mambo yako. Angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana,